Bila shaka kumekuwa na kiu kubwa sana ya kumsikia Diamond Platnumz akifunguka juu ya mahusiano yake yeye na Mzee Abdul, lakini pia juu ya ukoo wake yeye Diamond Platnumz, kwamba ni kweli jamaa ni mtoto wa Mzee Salum Idi Nyange ama baba yake ni Mzee Abdul kama ambavyo tumekuwa tukifahamu siku za nyuma. Kuna mambo mengi yametokea hapa katikati, lakini watu wengi walikuwa wakitamani kumsikia Mzee Abdul akifunguka juu ya mambo ya Diamond Platnumz na kwamba ni mtoto wake ama si mtoto wake. Lakini pia Diamond mwenyewe Platnumz siku kadhaa nyuma hapa, baada ya taarifa kutoka kwa mama yake kwamba si mtoto wa Mzee Abdul kama ambavyo watu wengi wanahisi ama wanasadiki kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wa Mzee Abdul au vipi bana. Naamini watu wengi mmekuwa mkitamani kujua ukoo halisi wa Diamond Platnumz, licha ya kwamba mama yake mzazi alifunguka kwamba jamaa si mtoto wa Mzee Abdul, lakini naamini pia kumekuwa na kiu ya Watanzania wengi kuona Diamond Platnumz mwenyewe akifunguka kwamba Mzee Nyange ndo baba yake au vipi bana. Lakini pia vipi kuhusiana na Mzee Abdul? Lakini licha tu ya Mzee Abdul, na itakuwa vipi kuhusiana na Darleen ama Queen Darleen ambaye tuliona ameolewa na jamaa ambaye anajulikana kama Isihaka. Lakini pia ule ukubwa wa Queen Darleen ulitokana pia na yeye kujulikana kama ni mdogo wa na ni dada wa Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi fahamu kwamba Queen Darleen si mdogo wa Diamond Platnumz wala si damu yake, kwa sababu Queen Darleen ni mtoto wa Mzee Abdul. So Diamond Platnumz na Mzee Abdul si ndugu tena, na haya maneno si ya kwangu, ni Diamond Platnumz mwenyewe amefunguka na kutuweka wazi kwamba yeye alifahamu hizi taarifa kuwa si mtoto wa Mzee Abdul tangu mwaka 2000. Alikuwa anajua kwamba yule si baba yake, na taarifa hizi alipewa na mama yake na Romy Jons ambaye watu wengi tumekuwa tukimfahamu kama kaka yake na Diamond Platnumz. Lakini pia ni tumekuwa tunajua kwamba jamaa amekuwa kwenye moment nyingi sana na Diamond Platnumz kipindi wanakuwa wana hustle na vitu vingine kama vile pale. So Diamond Platnumz amefunguka mengi leo kwamba baba yake mzazi anayemfahamu ni Mzee Salum Idi Nyange, na kiukweli yeye hajawa surprised sana na taarifa ambayo alitoa mama yake kwamba yeye si mtoto wa Mzee Abdul bali ni mtoto wa Mzee Salum Idi Nyange au vipi. Na naamini taarifa hizi zitakuwa zimekupa majibu ya maswali ambayo umekuwa ukijiuliza muda mrefu sana kwamba huyu jamaa ni mtoto wa nani. Juzi kati kuna conference ambayo aliifanya Diamond Platnumz na akaweka wazi mambo mengi sana, aliweka wazi mambo mengi sana, lakini ilikuwa ni mkutano unaohusisha kuhusu mambo ya Wasafi, ya Tigo Tumewasha na Wasafi. So watu wengi wakatamani kuona Diamond Platnumz anafunguka kwenye ule mkutano juu ya mahusiano yake yeye pamoja na Mzee Abdul, lakini Platnumz hakuwa tayari kufunguka kwenye kuhusiana yeye na Mzee Abdul kama ni ndugu ama si ndugu, na alijua tu kwamba angetoa taarifa zile basi angeharibu mkutano mzima, kitu ambacho waandishi wengi walitamani kumuona anafunguka. Ilikuwa ni hivyo, na nikukumbushe tu kwamba tabia hizi Platnumz amekuwa akizifanya si mara moja. Kuna muda ambapo aliitisha conference ilikuwa inahusiana na mambo ya kala za Koro Paint. Watanzania wengi sana walitamani kuona kama ataongelea mambo yake yeye na Tanasha. Ni kipindi ambacho alikuwa ameachana na Tanasha, so hakutaka kuweka hizo taarifa wazi, alijua kwamba tension yenu kubwa ilikuwa ni hiyo, so hakuwa tayari. Lakini leo ameamua kufunguka kwa kinywa chake mwenyewe ndani ya Wasafi FM na bana. Lakini pia wale ambao mlikuwa live YouTube mmeona kwamba Platnumz amefunguka kwamba baba yake mzazi yeye anayemjua ni Mzee Salum Idi Nyange. Lakini pia kuna hii taarifa pia ya mtoto wake anayejulikana kama Nasib Abdul au vipi bwana, nadhani time hii atajulikana kama Nasib na, atakuwa ni Nasib Nyange au vipi, kwa sababu Platnumz amehamia tayari kwenye ukoo wa kina Nyange. Hatujui kuhusiana na taarifa zake za kibenki na mambo mengine, anatumia jina gani kwenye mambo ya sahihi na vitu kama vile pale, lakini ameshatuweka wazi. Na juzi kati tulimsikia Mzee Abdul mwenyewe alifunguka kwamba hatopenda kuona Diamond Platnumz anaendelea kutumia jina lake kwenye mambo yake ya kibiashara au vipi, yani kutumia jina la Mzee Abdul hatopenda kuona Platnumz anatumia jina hilo. So huenda tayari mzee pia alikuwa anajua kwamba Diamond si damu yake, lakini pia nikukumbushe kwamba mzee Abdul alifunguka kwamba yeye anaamini Diamond ni mtoto wake kwa sababu anao uhakika kwamba mimba ya kwanza ya Diamond Platnumz ilitoka kuna mimba ambayo waliitoa ukiachana na hii ya pili ambayo ilipatikana kwa ajili ya Diamond Platnumz. Kuna mimba ambayo waliitoa na ile mimba ya pili iliyokuja kutungwa ilipatikana kwa bahati mbaya ambapo mpira ulipasuka na Diamond Platnumz ndipo alipopatikana, ama mimba ya Platnumz na ndipo hapo ilipopatikana. So kumekuwa kuna mkanganyiko hapa, lakini leo Platnumz ameweka wazi kwamba yule si baba yake na aliambiwa mapema. Ukiangalia picha za Platnumz ama tabia za Platnumz, lakini pia tabia za mtoto wake Nasibu, kuna hizi tabia za Diamond Platnumz kupenda sana kulambalamba mdomo wake, so zinaonekana kama tayari ni genetics fulani ambazo zinaonyesha huyu jamaa na mzee Salum Idi ni baba na mtoto, kwa sababu tumesikia kwamba mzee wake ambaye anajulikana kama Salum Idi alikuwa anapenda sana pia kulambalamba mdomo. So mtoto wetu pia Nasib JR ana hizo tabia za kupenda sana kulambalamba mdomo. So unaona kwamba hapa kuna vitu vinakuwa vinashabihiana. Hapo nyuma kabla watu hawajamjua baba yake na Diamond Platnumz wa ukweli, watu wengi walikuwa wanamfananisha mzee Abdul kwamba anafanana fanana na Diamond. Unajua zile kuna kuforce vitu, so ni kama watu walikuwa wana force hivi, lakini mpaka sasa hivi tumewekwa wazi kwamba baba yake na Diamond Platnumz si yule ambaye watu wengi walikuwa wanamfikiria. Baba yake ni huyu mzee Salum Idi Nyange, tofauti na ambavyo tulikuwa tunajua kwamba baba yake ni Mr. Abdul. So Platnumz mpaka sasa hivi moja kwa moja ni ndugu na kina Nyange. Kina Nyange popote mlipo, mmepata ndugu yenu na mnatakiwa kumtafuta bwana. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Lock, nafikiri hadi time nyingine.